أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah ametujumuisha kwa mara nyingine katika nyumba hii kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tulipokuwa tukiingia katika aya ya 114, tulisema subhanahu wa ta'ala alitaja kisa cha Tuuma na suala lote la wizi wa Tuuma na suala la kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukaja tukasema maelezo yaliyofuata yalikuwa yanazungumzia suala zima la minong'ono, minong'ono ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza kuwa la khaira fi kathirin min najwahum, minong'ono mingi ya watu wanayonong'ona sio minong'ono iliyo na kheri. Minong'ono iliyo na kheri, man amara bisadaqatin, illa man amara bisadaqatin, mtu ambaye ananong'ona kumwambia mwenzake, wewe Allah kakuneemesha, basi toa chochote umkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala, au maarufin, au ananong'ona na mwenzake katika kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo mabaya, au islahin baina nnasi, au anafanya minong'ono na mwenzake kwa madhumuni ya kutaka kupatanisha baina ya watu waliokosana.
Tulifika katika kipengele hicho. Thumma dhakara taala, kisha tukaingia katika maelezo ya Allah subhana, maelezo yanayosema anna mukhalafata amri rasuli, kwamba kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jurmun adhimun, hilo ni kosa kubwa sana. Allah akatwambia, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghaira sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Alitueleza hivyo subhanahu wa ta'ala. Sasa katika darsa letu la leo, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza yote hayo katika aya ya 127 anaturejesha na kutuunganisha katika zile darsa za mwanzo mwanzo katika Suratun Nisai. Darsa na aya za mwanzo mwanzo katika Suratun Nisai zilijikita kuelezea namna gani tunatakiwa tuishi na ahali zetu, wakiwemo mayatima, wakiwepo wa ahli zetu na kadhalika. Ndio anatuambia subhanahu wa ta'ala, mfasiri anasema thumma aada alhadithu, kisha yanarudi mazungumzo ila tahadhiri, kwamba Mwenyezi Mungu anawahadharisha wanadamu min dhulmi nisai. Mungu hataki wanawake wadhulumiwe. Allah hataki wanawake wanyanyaswe. Fi mirathihim, katika mirathi yao wapewe kama alivyokadiria Mwenyezi Mungu. Wa muhurihim, na katika mahari zao wapewe kama walivyokubaliana na hao waoaji. Wa akada ala wujubi lihsani ilaihim, na Mwenyezi Mungu akatilia mkazo juu ya uwajibu wa hao wanawake kufanyiwa ihsani na wema. Wa aqabahu bidhikri nushuzi wa tariqi ila alislahi baina zawjaini, pia Allah akafuatisha kwa kutaja ukorofi na uhuni na njia ambayo ya kufika katika sulhu baina ya mke na mume, imma bilwifaqi, ima kufika mahala bibi na bwana wakawafikiana, au ilfiraqi, au kufika mahala bibi na bwana ndoa ikashindikana. Kwa hivyo Allah anaturejesha mwanzo wa Suratun Nisai, anasema wayastaftunaka, wayastaftunaka, wanakutaka fatwa Muhammad, wanakuuliza Muhammad, fin nisai, kuhusiana na hukumu mbalimbali zinazowahusu wanawake. Wayastaftunaka, wanakutaka fatwa, wanakuuliza maswahaba zako, fin nisai, kuhusu hukumu mbalimbali zinazowahusu wanawake. Qul, sema uambie wafuasi wako, Allahu yuftikum fihinna, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiyo atakayewafutia masala kuhusu haki za wanawake.
Nini wanatakiwa wakipate wanawake kutoka kwa waume zao? Nini wanatakiwa wakipate wanawake katika mirathi zao? Lakini je, wanawake wanapogundua waume zao kuwa ni manashuz, wahuni, si waaminifu, na wao wanawake wanatokaje katika matatizo yakiwa katika hali hiyo ndani ya ndoa zao? Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala ana khitabu na kumzungumza mtume wake, yastaftunaka, wanakutaka fatwa, wanakuuliza finnisai, kuhusiana na hukumu zinazohusiana na haki za wanawake. Haki za wanawake katika Uislamu zimezungumzwa na Allah mwenyewe tabaraka wa taala. Kwa hivyo Uislamu haukuwatenga wanawake, haukuwanyanyasa wanawake, haukuwadharau wanawake, bali Uislamu ndio uliowapa hadhi na kuwanyanyua daraja wanawake. Kabla ya Uislamu, ukisoma katika historia na tarehe mbalimbali namna gani wanawake waliwekwa, kwa hakika waliwekwa katika hadhi iliyoduni sana. Hao waliowapa hadhi wanawake waliwafikisha tu kuwafanya kama mtu amejenga nyumba, amekamilisha mapambo ya nyumba yake, alafu nje ya nyumba yake akapanda mabustani. Kwa hivyo wanawake waliwekwa ni kama bustani tu, wakati wowote mtu anaweza akang'oa bila ya kugombwa na mtu yoyote, na anaweza akaamua asiwe na bustani hiyo katika nyumba yake. Lakini Uislamu ndio uliokuja kuelezea wanawake wana haki ya kurithi, lakini ndio uliokuja kuelezea wanawake wapate haki zao za mahari na kadhalika. Kwa hivyo ndio Allah anamzungumza mtume wake, wayastaftunaka, wanakutaka fatwa Muhammad, wanakutaka hukumu Muhammad, fi annisai, kuhusiana na hukumu zinazowahusu wanawake katika mirathi zao, katika mahari zao, katika haki wanazostahiki kupata kutoka kwa waume zao. Ai yasalunaka, wanakuuliza, amma yajibu alaihim, wanawajibikiwa na nini wanawake, wanastahiki wapate nini wanawake, fi amri nisai. Yasalunaka, wanakuuliza, amma yajibu alaihim, nini kinachowajibika kwa wanaume, wanaume wanawajibikiwa na nini, fi amri nisai, katika suala zima la haki za wanawake. Wanawake wanapokuwa kwa waume zao wanastahiki wapate nini kutoka kwa waume zao. Wanawake wanapofiliwa na watu wa karibu, baba, mama, wakati mwingine kaka, mtoto, wanawajibika au wana haki gani katika haki ya mirathi? Anasema hivyo Subhana. Qul, anaambiwa Bwana Mtume, sema Allahu yuftikum. Suala hili Allah mwenyewe ndiyo atakayejibu fatwa zake. Allahu yuftikum, suala hili fatwa atatoa Allah subhana, fihinna, kuhusiana na hao wanawake, Wanastahiki wapate nini kutoka kwa waume zao? Wanastahiki wapate nini kutoka kwa waume zao? Haya ndiyo maelezo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaelekeza watu, subirini fatwa kutoka kwa Allah. Wama yutla alaikum, na kile mtakachosomewa juu lenu kupitia Qur'ani pia kitatoa fatwa na majawabu. Fi wama yutla alaikum fil kitabi, na kile mtakachosomewa juu lenu katika Qur'ani nacho kitatoa fatwa na majawabu kuhusiana nini wanachostahiki wanawake kukipata kutoka katika mikono ya wanaume, iwe katika masala ya mirathi au iwe katika masala ya haki ndani ya nyumba ya kila mmoja wetu, iwe kwa ahali wake au kwa watoto wake wa kike. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, ay qul lahum ya Muhammad, sema uwajibu maswahaba zako Muhammad, yubayinu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atawabainishia ma saaltum, kuhusiana na hukumu ya masuala ambayo nyinyi mmeuliza, fi sha'anihinna, kuhusiana na masuala ya wanawake. Wayubayinu lakum, na Allah atawabainishia ma yutla fil Qur'ani, kwa kile kinachosomwa ndani ya Qur'ani, min amri mirathihinna, katika suala zima la mirathi ya wanawake. Tayib, wanasema wanawazuoni katika hii aya iliyosomwa, wama yutla alaikum fihinna, katika aya hii hakubainisha Mwenyezi Mungu suala hili ambalo amelisema mtabainishiwa kupitia aya mtakazosomewa. Wanasema lam yubayyin huna hadha alladhi yutla alaihim, hakubainisha hapa Allah kile ambacho kinachosomewa juu lao fil kitabi, ndani ya Qur'ani. Ma huwa, ni kipi hicho? Walakinahu, lakini hicho chenyewe amekibainisha Allah. Walakinahu bayanahu, amekibainisha fi awali sura, kule mwanzo wa sura. Wa huwa qauluhu, nayo ni kauli yake subhana, pale alipotwambia wa in khiftum, ikiwa mtakuwa na hofu, ikiwa mtaogopea, alla tukusitu fil yatama, kwamba hamtaweza kufanya uadilifu kwa mayatima, basi la kuogopea lisiwe hilo tu, ogopeeni vile vile kutokufanya uadilifu kwa wake mnaowaoa. Fankihu ma twaba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mnaona uadilifu hamnao baina ya wake wengi, oweni mke mmoja, lakini musioe wake wawili, musioe wake watatu, alafu wengine wakawa hawajitambui, bado wangali wake wa watu au wameshakuwa nje ya ndoa. Mume anakuja kulala zamu siku anayotaka mume, siku ambayo kule kwa mpenzi wake kakerwa, ndio anakuja kulala zamu kwa huyu mke mwengine.
Hiyo siyo sheria na hiyo siyo haki, na kuna watu watakwenda kuchomwa moto kwa sababu wameoa wake wawili, wameoa wake watatu, lakini hawafanyi uadilifu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka wawe waadilifu, kiasi cha kwamba hao wake tunaowaoa kama kwamba wanamlilia Mwenyezi Mungu na kumlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amewaruhusu waume kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kumbe matokeo yake ni manyanyaso na mateso kwa wao. Lau kama wangelikuwa wanaweza wanawake kwa mateso wanayoyapitia kutoka katika ndoa za uke wawili na watatu, kama ingelikuwa fursa ipo, wangelikwenda kwa Bwana Mtume na kumuomba, ya Rasulallah, hukumu hii tunaiomba ibadilishwe, si kwa kuichukia Qur'ani, bali wale waliopewa hiyo fursa wanaitumia katika utaratibu ambao sio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka utumike. Kwa hivyo kuna watu watakwenda motoni kwa sababu tu ya kutokuwafanyia uadilifu baina ya wake zao. Tayib, qulillahu, wambie Muhammad, Allah tabaraka wa taala yuftikum fihinna, atakujibuni masala yenu kuhusiana na majukumu yenu ambayo munatakiwa kuyatekeleza kwa wake zenu. Wama yutla alaikum, na Qur'ani inayosomwa juu lenu, fil kitabi, ndani ya kitabu, nayo itawabainishia haki gani wanazostahiki kuzipata wanawake kutoka kwa waume zao. Allah katika aya nyingine anasema, walahunna, wanastahiki wapate ahali zetu, mithlu ma alaihinna, wapate haki kama walivyo na wajibu wanaostahiki kuutekeleza kwa waume zao. Waume wana wajibu wanaostahiki kuutekeleza kwa wake zao kama walivyokuwa na haki waume hao wanayostahiki kuipata kutoka kwa wake zao. Na wake pia wana wajibu wanaostahiki kuutekeleza kwa waume zao, lakini wanazo haki wanazostahiki wazipate kutoka kwa waume zao. Hii ni amri, hii siyo khiari. Haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokuyatekeleza maelekezo hayo maana yake ni kwenda kinyume na amri za Allah, na mwenye kwenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu mtu huyo humwadhibu. Tayib, wama yutla alaikum fil kitabi, na kile mtakachosomewa juu lenu kutoka katika kitabu cha Qur'ani, min amri mirathihinna, katika suala zima la mirathi zao wanawake, fi yatama nisai allati la tuutunahunna, la tuutunahunna ma kutiba lahunna watarghabuna an tankihuhunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuftikum, anakujibuni, anakupeni fatwa aidan vile vile fil yatimati, kuhusiana na kesi za mayatima, allawati, mayawatima ambao targhabuna fi nikahihinna, munapenda muwaoe, lijamalihinna, kwa sababu ya uzuri wao, Au limalihinna, au kwa sababu ya mali zao. Wala tadfauna lahunna muhurahunna kamila, na ikawa hamuwapi mahari zao zilizokamilika. Mungu anakufutieni masala kuhusu hili. Maelezo yake hapa yako hivi: Waarabu walikuwa itakapokuwa mtoto wa kike amefiliwa na wazazi wake, bila shaka anakuwa ameachiwa mali ambazo yeye ndiyo mrithi wake. Sasa walikuwa kama wale Ibnu Ammi. Ibnu Ammi huyu binti anaweza kumuoa, kwa hivyo anapomchukua yeye kumlea na yeye anatamani amuoe, anamuoa si kwa sababu labda kampenda sana, lakini anamuoa kwa sababu ana mali yule mtoto wa kike. Kwa hivyo anakuwa naye mpaka pengine mtoto wa kike anakufa, zile mali anachukua yeye, au anamuoa bila ya kumpa mahari, zile pesa zake yule mtoto wa kike anazichukua yeye. Sasa hili Mwenyezi Mungu akaja akaliharamisha dhulma hii isiendelee kunyanyaswa watoto wa kike. Tayib, ndiyo anasema fi yatama nisai, anakujibuni kuhusu hukumu ya wanawake mayatima, allati, wanawake ambao la tuutunahunna, hamuwapi wanawake hao makutiba lahunna, kile kilichofaradhishwa kwao katika mahari. Mahari ukisha kutajiwa na ukayakubali mahari, ni wajibu wako uyalipe mahari yote, senti 5 usije ukaacha kutokuilipa mahari ya watu. Na mahari ni haki, usipoitekeleza elewa siku ya Kiyama labda mwenyewe mwanamke akakusamehe. Kinyume na hivyo utakwenda katika moto wa Jahannam. Kuna wengi huwa wanapuuzia mahari, na kuna wengine wajanja huwa wanaoa wanawake hali ya kuwa hawawataki wawaoe kama wake, lakini huwa wana shida na yule mwanamke. Anaweza akenda akaposa, baada ya miezi mitatu hendi kulala zamu, baada ya miezi mitatu wapeleki huduma, baada ya miezi mitatu watu wanatupiana maneno. Mwanamke anakimbilia kushindwa, mie siwezi mazingira haya. Mwanamume anakuja nagea, kama huwezi maisha haya, nilipe mahari yangu nitakuacha. Kwa hivyo anachukua tena mahari yake, yule mtoto wa kike kashamtumia na mahari yake kasharejesha, anataka akaolee mwanamke mwengine. Mwenyezi Mungu anawauliza waoaji kama nyinyi, wa kaifa taakhudhunahu, vipi mtachukua mahari? Wa kaifa taakhudhunahu, vipi mtachukua mahari? Waqad afdha ba'dukum ila ba'dhin, ili hali kila mmoja wenu ameshakwenda katika mji wa mwenzake, ameshamjua vizuri mwenzake. Unapata wapi jeuri, fedhuli, kiburi cha kumwambia nirejeshe mahari yangu? Alafu ukitaka kwenda kuoa kwa mke mwingine, watu wakipeana taarifa, yule mwanamume huwa anadai mahari yake. Kwa siku za nyuma za wazee wetu, utamaliza kisiwa cha Unguja hutopata tena mke. Umefahamu eh? Lakini kwa sababu ya sasa hivi maisha magumu na wanaume wamekuwa wachache, leo utaoa nyumba hii, mke utakaa naye miezi miwili, anarudi na kovu, unaacha, unakuja kuoa nyumba ya pili. Pengine ilikuwa bahati mbaya tu hiyo, Na yeye anapewa tena, na huyu atamdunda migumi, alafu talaka itakwenda kutoka kwa kadhi. Yule pale itakuwa labda alimkosea tu, anakuja kuoa nyumba ya tatu. Kijana ana miaka 30 kashaoa wake 8, we bado unampa mwanao tu. Huyu anastahiki wanawake 8 wote wawe na tabia mbaya, yeye ndio awe na tabia nzuri? Haiwezekani. Lakini pengine ndio huu wakati tumefika kwamba wanawake 50 watakuwa wanamgombea mume mmoja kwa sababu ya uchache wa wanaume. Tunakwenda pamoja. Tayib. Kwa hivyo fi yatama nisai, Allah anawajibieni hoja, anawatoleeni fatwa kuhusu wanawake mayatima, allati, wanawake ambao la tuutunahunna, hamjawapa au hamuwapi makutiba lahunna, kile ambacho kimefaradhishwa kwao wao wapewe. Watarghabuna, na mkawa munapenda antankihuhunna, kuwaoa. Mungu anasema pesa zao wakabidhiwe na mahari yao wapewe, hata kama unataka kumuoa. Na hapa tunapata maelezo mengine kwa sasa kwamba tunaoa wanawake wafanya kazi, ndiyo eh? Tunaoa wanawake wafanya kazi. Hata kama mwanamke anafanya kazi, sio wajibu wake kuendesha nyumba yako. Mwenye wajibu wa kuendesha nyumba yako ni wewe. Isiwe tena kwa sababu anafanya kazi iwe tena nongwa hiyo. Pesa unazo, ushapokea, nikukatie nguo kwa nini? Ni jukumu lako wewe kama mume kumuhudumia huyu mke. Akiamua kukusaidia siku yake, akatafuta mwenyewe vipambo, akatafuta mwenyewe nguo, hiyo ni katika ihsani yake. Lakini akiwa mke mkeo, wewe ndio mwenye wajibu wa kumuhudumia. Shafahamu? Siku hizi watu wanachagua kuoa hao eh? Wanahisi kwamba watapata nafuu ya kimaisha. E bwana, ukimuoa mwanamke mwenye pesa zake alafu wewe ukawa huna kitu, utanyanyasika, utanyanyasika. Unaweza ukaachiwa rundo la nguo za kufua hapo. Mimi ndo ninakimbilia kazini, nikirudi nguo zimeshafuliwa hizo eh? Sahi, Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala eh? Tayib. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, kana rajulu fil jahiliya, ilikuwa mtu wakati kabla ya Uislamu, takunu indahu lyatimatu, anakuwa mbele yake mtoto yatima wa kike anamlea. Alichokuwa anafanya nini? Fayulqi alaiha thaubahu, alikuwa anamtupia nguo yake. Huyu mume anamtupia nguo yake yule mtoto yatima wa kike. Fa idha faala dhalika, akisha kumtupia nguo yake, lam yaqdir ahadun an yatazawajaha abada, hawezi mmoja mwingine yoyote kuja kumuoa binti huyo milele tena. Fa in kanat jamila, ikiwa mwanamke huyo ni mrembo, wa ahabbaha, na akampenda, tazawajaha, anamuoa, wa akala malaha, na anakula mali yake bila ya kutoa mahari yoyote. Wa in kanat damima, ikiwa sura yake kama yangu, ikiwa sura yake mbaya, huyo mwanamke sura yake haijamvutia, manaaha arrijal, huyu mlezi anamziwilia huyo mwanamke yatima Asiolewe na wanaume hata tamuta, mpaka mwanamke huyo afe. Fa idha matat, akifa, warathaha, huyo bwana anamrithi mwanamke huyo. Faharrama Allahu dhalika, hilo Mungu akaliharamisha. Wanaha anhu, na Mungu akalikataza. Na katika aya zilizotangulia tulisoma katika Suratul Baqara, anazungumzia mali za ya mayatima. Allah akasema kul islahun lahum khairun, hawa mayatima kuwashughulikia mambo yao ikiwemo na mali zao, hilo ni jambo analolipenda Allah. Wa in tukhalituhum, kama mali zenu mtachanganya na zao kwa ajili ya kuzizalisha, fa ikhwanukum, hao ni ndugu zenu, si vibaya. Wallahu ya'lamu almufsida, Mwenyezi Mungu anamjua muharibifu, minal muslihi, na anamjua anayefaa, anayetengeneza, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya inaendelea, anatuambia subhana, walmustadhafina minal wildani wa an taqumu lilyatama bilqisti, kwa maana anawafutieni masala Mwenyezi Mungu kwa wale mustadhaafina, kwa wale wanyonge, mustadhaafina, mayatima walio bado wadogo. Wa antaqumu lilyatama, na musimame nyinyi walezi kuwalea mayatima bilqisti. Anawafutieni masala kwamba ni wajibu wenu kuwalea mayatima, muwalee kwa uadilifu. Ai wayuftikum fil mustadhafina sighar, anawafutieni masala Allah kuhusiana na wale mayatima walio bado madhaifu, watoto wadogo. Antuutuhum huquqahum, Mungu anawaamrisheni muwape haki zao. Wa antaadilu ma'al yatama, mufanye uadilifu pamoja na mayatima, fil mirathi wal mahari, katika mirathi na mahari. Wakad kana ahlul jahiliya, walikuwa makafiri kabla ya Uislamu, la yurithuna sighara, hawampi mirathi mtoto mdogo, wala nisaa, wala hawapi mirathi wanawake. Mtoto mdogo alikuwa hapewi mirathi. Umekuja Uislamu, hata mtoto mdogo akiwa yuko bado tumboni, akajulikana kwamba huyu hii ni mimba, akaja akazaliwa mtoto, mtoto huyo atamrithi baba yake. Lakini wakati wa ujahilia, maadamu mtoto hajabaleghe, hawezi kuwemo katika kundi la mirathi. Walikuwa na hali hiyo. Wakiulizwa wayakuluna, walikuwa wanajibu kwa kusema kaifa nu'til mala, vipi tumpe mali, man la yarkabu farasan, mtu ambaye hana uwezo wa kupanda farasi, wala yahmilu silahan, wala hawezi kubeba silaha, wala yuqatilu aduwan, wala hawezi kwenda kupambana na maadui. Huyu tunampaje mirathi? Allah fanahahumullah, akawakataza Allah an dhalika, wa amarahum, akawaamrisha an yutuhum nasibahum minal mirathi, wote hawa wawape mafungu yao katika mirathi. Uislamu ukaja kuwapa hadhi na heshima wanawake Hal kadhalika watoto walio bado mayatima. Allah akasema katika sura ya 6, wala taqrabu amwala wala taqrabu mala alyatimi, wala msizikaribie mali za mayatima, illa billati hiya ahsan, labda kwa kuziimarisha, kwa kuzikuza, hapo zishughulikieni zipate kukua, zisimalizwe na zaka. Lakini mali ya yatima ione kuwa ni hatari kubwa kuisogelea na kutaka kuila. Pamoja na kwamba aya hizi zipo na sisi ni Waislamu, kuna watoto wa ndugu zetu au tunao ndugu zetu tuliozaliwa baba mmoja mama mmoja au baba mmoja, wanalalamika kuhusu mirathi. Baba yao alipokufa wao walikuwa bado wadogo, baba yao alipokufa wao bado walikuwa hawajaweza kusimamia mali. Walipofika katika ubaleghe, mali zile zimevurugwa, au mali zile badala ya kuwasomesha wenyewe wamesomeshea watoto wao hawa wanaowalea hao mayatima. Elewa, mali ya yatima ni hatari kubwa, lakini kumsimamia yatima akapata haki yake nyumbani mwako akawa anapendwa na kutunzwa. Mtume anasema ana wa huwa kahataini fil janna, mimi na mlezi wa yatima na msimamiaji wa yatima, kwanza ninamuhakikishia ni mtu wa peponi, lakini kubwa zaidi tutakuwa hivi sambamba mimi na yeye peponi. Tayib, wama tafalu min khairin, Allah anasema kheri yoyote mtakayoifanya. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya, fa inna Allaha, basi hakika ya Mwenyezi Mungu, kana bihi alima, amekuwa kheri hiyo anaijua, na kwa maana hiyo Allah atawalipa kutokana na kheri hiyo mlioifanya. Kheri iwe ndogo iwe kubwa, kheri uifanye mahala pawazi au mahala pasiri, iyo kheri Mwenyezi Mungu anaijua. Ai wama tafaluhu min adilin, uadilifu wowote mtakaoufanya, wa birrin, na wema wowote mtakaoufanya, fi amri nisai, kuhusiana na masuala ya wanawake, waliyatama, na kuhusiana na masala ya mayatima, fa inna Allaha yujazikum alaihi, eleweni Allah atawalipa kuhusiana na kheri hiyo. Qala Ibn Kathir, wa hadha tahayijun ala fi'li lkhairati, aya hii kama kwamba Allah ameileta kutuhimiza, ameileta kutushajiisha, ameileta kuturaghibisha ili sisi tuweze kufanya mambo ya kheri, ala fi'li lkhairati wa mtithali lawamiri, na kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu sayujizi alaihi au faral jazai, na kwamba Mungu atawalipa watu kwa kheri walioifanya malipo yaliyo bora yaliyo mengi kuliko ile kheri walioifanya. Mwenyezi Mungu hamlipi mtu kulingana na kile alichokifanya, bali Mungu anamlipa mtu kulingana na ikhlasi na takwa aliyokuwa nayo. Leo nilikuwa na darsa la akina mama, nikawaambia ile aya ya Mwenyezi Mungu anayosema katika suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum La azidannakum. Allah ametoa tangazo, kama mtashukuru Mungu atawaongezea, atawalipa zaidi, atawapa kheri zaidi. Nikawambia wanadarsa akina mama, alhamdulillahi tuna darsa kubwa kule Kwarara la akina mama wengi sana wanakuja, siku ingine wanaweza wakafika hata 100, wanakuja kutoka sehemu mbalimbali Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 5 tunasoma hilo darsa letu mpaka saa 6 adhana pale. Nikawambia mume anaweza akatoka darajani akaja nyumbani ukampokea mkoba wewe mke, na hiyo ndiyo sunna, akenda akauweka ndani mke mkoba. Baadaye mume labda kashakoga, labda kashawekewa chakula amekula, mume anamwambia mkewe, katika mkoba kuna zawadi yako, katika mkoba kuna zawadi yako. Bibi anakwenda kufungua, anakuta kuna zawadi ya paketi ya njugu ya shilingi 100. Sasa mwanamke ambaye haijui la in shakartum la azidannakum atalani sana. Wewe umenisumbua, zawadi yenyewe paketi moja ya njugu, kwani mwenyewe si ningeweza kununua? Maskini hajui. Kumbe zawadi sio ile njugu ya shilingi 100. Zawadi nikawambia, ile mume yuko darajani, kule darajani akafikiria, na hani wangu, na my love, na baby wangu, na my panado yuko Kwarara, akaamua kununua njugu ya shilingi 100. Kule kumkumbuka mpenzi wake akiwa yuko darajani, mpenzi yuko Kwarara. Hichi kitendo hichi ni kitendo kikubwa sana kwa mwanamke anayejua kupendwa na kuthaminiwa, sio ile njugu ya shilingi 100. Ile njugu ya shilingi 100 sio. Na kama mwanamke anayejua, asante mme wangu, asante hani wangu, asante bebi wangu, asante mpenzi wangu, asante my love, asante my panado, na kushukuru uko darajani umenikumbuka kwa njugu, asante sana. Ile ile ya shilingi 100 na yeye anaichambua, anaitia katika kisahani. Kesho mume aliyepokelewa hivyo hatokuja tena na njugu ya shilingi 100. Kwa sababu gani? Na yeye amethamini namna gani mke wangu alivyojali na kupokea zawadi niliyompelekea. Lakini kama atatukana hii, kesho hatofikiria kuleta zawadi nyingine. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo zawadi haina udogo. Zawadi kuthamini mtu, kukufikiria aliko, akaamua kukuletea tasbihi. Usiseme bo, umekwenda Maka, angalau ungeniletea kanzu, kuniletea tasbihi ipo hapo darajani shilingi 1000. Yeye kakukumbuka akiwa Maka. Hebu lione hilo kwanza, kwamba kule meli 4 kuna rafiki yangu, ngoja nimpelekee tasbihi, ili ulioni. Wama tafalu min khairin, kheri yoyote mtakayoifanya hata iwe ndogo kwa kiasi gani, fa inna Allaha kana bihi alima, hiyo hiyo ndogo Mwenyezi Mungu anaijua, na kwamba kwa maana hiyo Allah subhanahu atailipa eh? Tayib, aya zinaendelea. Thumma dhakara taala hukuma nushuzi rajuli, kisha Mwenyezi Mungu anataja unushuza wa wanaume. Wanaume nao huwa manushuza kwa wake zao. Kule tulikotoka alitusomesha Allah kuhusu unushuza wa wanawake, akatwambia wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna.
Wanawake ambao mnachelea kama kwamba mwenendo wao si mzuri, nyinyi kama wanaume, hatua ya kwanza muwawahi. Huu mwenendo sio, haitakiwi dini yetu siye tuishi hivi. Wewe unatakiwa ukitoka nje utoke na stara, lakini usitoke ndani ya nyumba kwenda safari yoyote bila ya idhini yangu. Bado hawakuendelea, wahajuruhunna fil madajii, hameni katika malalo, wahameni, msihame nyumba, hameni katika malalo. Na huduma, badala ya kumpelekea nyama, sasa mpelekee kosha, lakini usimkatishie huduma. Wahajuruhunna fil madajii, lakini kama bado hawakutaka kutambua, wadhribuhunna, wachapeni kidogo. Pigo lenyewe Mtume kalielekeza ghaira mubarrihin, sio la kumpasua mtu wala asipigwe usoni mwanamke. Hii kwetu sisi Waislamu ni haki, eh? Kama hujampiga usoni na kumpasua, hakuna mahakama yoyote ya kidunia itakayoweza kukushtaki, hasa kwa hapa kwetu. Kwa sababu gani? Sisi kumrudi mke ni ibada. Sijui unafahamu? Sisi kumrudi mke ni nini? Ni ibada. Sisi kumuozesha mke hata akiwa na mwaka mmoja ni ibada. Hawezi kutuzuia mtu yoyote, mwache atengeneze sheria zake, lakini sisi hawezi kutuzuia, kwa sababu katika nchi yetu utambuaji wa dini upo, na kwamba wanadini wanaruhusiwa kufanya ibada zao, si ndio? Basi hawezi kutuzuia mtu katika hilo. Kwa hivyo wadhiribuhunna, usimpasue, usimpige magumi ukajifanya wewe Tyson yeye Evander, umefahamu eh? Isije ikawa hivyo, lakini aone mume wangu kachukia. Lakini fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, ikiwa sasa wamekuja katika twaa ahali zenu, musiwatafutie njia za kuwakera. Shafahamu? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatuambia inawezekana nushuza yenyewe akawa mume. Je, mwanamke naye achukue hatua gani? Amuhame mkewe au iweje? Allah tabaraka wa taala anatuambia wa in imra'atun, ikiwa mwanamke sasa, kwa maana ya mke, khafat min ba'aliha nushuza, aliyochelea na kupata ishara na kugundua kwamba mumewe ameshakuwa mchepuko. Meseji anaziona katika simu, sio meseji za kiungwana. Au simu yake mtu anaingia nayo mpaka chooni. Ukimwona mtu simu yake anaingia nayo mpaka chooni, huyo mume hana adabu kwa mkewe. Umefahamu? Kama mke atakuwa anakuwa na simu yake ana utaratibu kama hivyo, si utainyanyua uipasue? Kwa hivyo mwanamke na yeye akigundua huyu mume wangu ananitia wasiwasi, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza au i'radha, au akagundua kwamba mapenzi ya mume wangu kwangu yamekwisha, akahisi anapuuzwa, i'radha, ile bashasha, furaha, wakakaa katika viti wanachezeana chezeana, mwenye kuchanwa ndevu, mume naye anachukua chanuo anataka mfumu wenyewe mkewe, wamekaa wenyewe kama kinda la ndege na mamake vile. Akaona mboni yamepungua sasa hivi, mboni hatuko vile, kimezidi kitu gani? Ndio i'radha, Aiwa idha alimat imra'atun, mwanamke akijua, au sha'arat, au akahisi, min zaujiha atarafua alaiha, kwamba mume kajiweka juu dhidi ya yule mkewe, hamjali wala Awil i'rada, awe anampuuza anha, au anampuuza biwajihihi, akija akasimama mbele yake mume huyo kageukia huko anachati tu, hana habari naye. Biwajihihi bisababi lkarhi laha, inawezekana mume ashakuwa havutiwi tena na huyo mume na huyo mke, lida mamatiha, pengine alipomuona katika ujana alimuona yuko katika kiwango bora, lakini baada ya kumleta nyumbani kwake, wajua sisi wanadamu hasa wanawake, mwingine kabla hajaolewa anaonekana yuko smati na bomba, lakini akiolewa anavunjika, anakuwa yuko ovyo ovyo. Mwingine unaweza ukamuona kabla ya kuolewa hayuko smati, lakini ndoa inakuja kumpendezesha, anapendeza kweli kweli. Sasa huyu ameoa mke, alipofika nyumbani akaona anamuonesha kwa kisigino, yuko wapi mkeo? Ushafahamu? Ndio havutiwi naye hata kusema huyu akamchumu kwanza, huyu hapa ndio bebi wangu. Umefahamu? Anamuonyesha kwa kisigino, yuko wapi? Ushafahamu? Na hata siku moja huwa kuti wamepakizana katika Vespa, Ambia we panda daladala bwana, apande daladala, utaki apige kanda. Sasa akagundua hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala junaha alaihima, hakuna makosa na si vibaya, ndiyo jambo zuri, an yusliha bainahuma sulha, hawa watu wawili kufanya sulhu. Kimezidi nini? Imekuwaje? Ima baina yao wenyewe wawili, au kama mwanamke ataona siwezi kupata jawabu lenye msingi hapa, anaweza akaipeleka kesi. Zamani kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa mshenga, ndio wazee, Kulikuwa mtu anaitwa mshenga. Kwa hivyo huyu mke akifanywa kosa lolote, kesi kwanza haiendi kwa babake wala haiendi kwa baba mkwe, inapelekwa kwa mshenga, kwa sababu mshenga ndio alikuwa anachukua dhamana, nimekuja kumposea fulani. Watu licha ya kumwangalia aliyekuja kuposewa, lakini wanamuangalia na mjumbe aliyekuja kuposa, aliyetumwa. Maana watu wakorofi hawawezi kumtuma mtu mwenye heshima zake, watawatafuta wale wale wahuni basi. Umefahamu? Kwa hivyo kesi ilikuwa inakwenda huko. Kwa hivyo inawezekana wakafanya sulhu baina yao wao wenyewe, au wakafanya sulhu kwa kwenda kwa mjumbe wao, au sulhu ikapelekwa kwa wazazi. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, ay fala kharaja, hakuna makosa, wala ithma ala kulli wahidin min azawjaini min almusalahati watawfiqi bainahuma, na kutengeneza muwafaka biisqati almar'ati ba'dha huquqiha. Wakati mwingine katika kufanya sulhu mwanamke anaweza akaangusha baadhi ya haki zake. Huyu mwanamme kila akimzungumza zamu we zamu, na huyu bibi mmoja anajiona kashakuwa mtu mzima, basi mume wangu mie naomba tuletee huduma na watoto na nini, na kuruhusu mume wangu nenda kalale kwa mke huyo huko. Sulhu hiyo inakubalika, Inakubalika kama watakubaliana hivyo, kwa sababu hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, si kwa sababu ya i'rab, si kwa sababu ya kumchukia, lakini mkewe Bibi Sauda alikuwa mtu mzima sana, akahisi kule kukaa naye kama anampa majukumu yale ya uke, Kama anampa majukumu kiasi cha kwamba Bwana Mtume akamwambia Mama Sauda, unaonaje wewe nikupumzishe haya majukumu ya mke na mume? Mama akasema, ya Rasulallahi, hapana, Mimi naomba nibaki katika jina la kuwa mkeo, lakini majukumu mengine yote naomba zamu yangu nenda kalale kwa Aisha, lakini mie nibaki nina sifa na mume, na mume mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa maana Bwana Mtume alimchukia, si kwa maana Bwana Mtume alimchoka, bali Bwana Mtume aliona anambebesha majukumu ya uke ambayo ni mazito kiasi cha kwamba huyu mke umri wake ashakuwa tena majukumu ya kukaa jikoni na kadhalika, ishakuwa mashaka. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wanaweza wakafanya sulhu hiyo. Tayib, au mwanamke akamueleza mumewe, mume wangu, unasema kupuuza huku, kutokuja kulala na majukumu kwa sababu ya hali ngumu, basi mimi nafanya kazi mume wangu, kuhusiana na chakula wewe usishughulike, kuhusiana na mavazi wewe usishughulike, mimi nitajihudumia mwenyewe, lakini mimi nataka nibakie kuwa wewe ni mume wangu. Mume sio tu faida yake kwamba watu watapanda daladala wende mjini, sio faida yake hiyo. Kule kuwa na mume, kule kuwa na mke kuna heshima. Wakati mwingine mtu anafikwa na matatizo mazito, matatizo yale huwezi kumshauri baba, matatizo yale huwezi kumshauri mama, matatizo yale ni mtu kumshauri mkewe au mke kumshauri mumewe. Na unapokuwa na tatizo ukitaka ushauri ndio unapumua, na ukisha kupumua maisha yanasonga mbele. Umefahamu? Siku hizi watu hatuna nidhamu. Masuala ya kunyimana unyumba mtu na mkewe, basi mtu anaweza akaenda akamwambia mama yake hivyo, mama, mimi hajanipa unyumba hivyo mwezi wa pili huu. Aka unathubutu vipi wewe? Baba, mimi unavyomwona huyo hajanipa unyumba huyo, analala na suruali huyo kitandani. Haya mengine siyo ya kuyazungumza hapo. Tunakwenda pamoja eh? Allah anasema fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, alafu anasema wasulhu khairun, kupatana kufanya sulhu ni bora min alfiraqi, kuliko kuachana. Alafu anasema wa uhdhiratil anfusu shuha, lakini kimaumbile nafsi haiko tayari kusamehe haki yake. Kimaumbile nafsi haiko tayari kusamehe haki yake, hiyo zamu eh? Alafu kama hivyo mwanamke awe na mke mwenziwe, huduma we nenda tupeleka huko, mimi nitajihudumia, ngumu. Lakini pamoja na yote Allah anasema wasulhu khairu, watu kupatana ni jambo zuri, ili liwe katika ndoa, liwe nchi kwa nchi, liwe chama kwa chama, liwe jirani kwa jirani, wasulhu khairu. Watu kupatana ni kitu kizuri, watu kuelewana ni kitu bora. Kama sisi unaonaje leo Zanzibar yetu, alhamdulillah, tumerudi katika hali iliyokuwa bora. Kwa sababu gani? Ya sulhu. Watu kuzungumza ni kitu muhimu. Sasa watu wanapozungumza wakawa katika sulhu, wasitokee tena watu wengine wakaanza kuchomeka chomeka vineno vibovu vibovu, wakaturejesha kulala magharibi. Tumefahamiana eh? Kwa nini Allah anatuambia wasulhu khairun? Sulhu ni bora, kuelewana watu, kusameheana watu. Na ili sulhu ipatikane, kwanza ili niliweke wazi, ili sulhu ipatikane, sulhu huwezi kwenda na vipengele vyako 9. Kama unataka tupatane, mimi yangu haya 9, na yule anakuja unataka tupatane, mimi yangu haya 9, sulhu haiwezi kupatikana. Sulhu ni lazima usamehe ya kwako na yule mwenzio asamehe baadhi ya kwake, ndio mtakuja pamoja. Lakini kila mmoja akisema a, haikubaliki, si hatukubali, haiwezi kupatikana sulhu.
Basi hata ndani ya nyumba zetu, sulhu kwa ahali zetu, usifikirie wewe kama mume ndio tena umeshika mpini tu. Hapana, tunapotaka sulhu ni lazima na wewe ushuke, ukubali kusamehe baadhi ya haki zako, na mke akubali kusamehe baadhi ya haki zake, ndio tunakuja pamoja. Tunafahamiana eh? Wasulhu khair wa uhdhiratil anfusu shuha, lakini nafsi zimeumbiwa au zina maumbile. Jubilatil anfusu ala shuhi wa huwa shiddatul bukhli, ubakhili mkubwa huo. Falmar'atu la takadu tasma'u bihaqiha, mwanamke hakubali, hakaribii kusamehe haki zake eh? Minan nafaqati, hakaribii kusamehe chakula, wal istimtai, hakaribii kusamehe kwamba watu wasiende mjini. Warajulu la takadu nafsuhu, haikubali nafsi ya, haikaribii kukubali, tasmahu bi an yuqsima laha wa an yumsikaha idha raghaba anha, kwamba kumpelekea huduma alafu awe handi kulala zamu, alafu mwanamke mwenyewe hampendi, na mwanamme naye hapo inakuwa uchache sana kukubali eh? Kwamba mwanamke huyu kashakukubalia, basi wewe usije kulala zamu, lakini siye tuletee huduma. Na mwanamume naye hapo anakuwa mgumu, nipeleke huduma alafu kwenda kulala sendi. Ushafahamu eh? Tayib. Subhanahu wa ta'ala anasema wa in tuhsinu, lakini kama mtafanya wema, ihsani fi muamalati nisa, katika kufanya muamala na wanawake, watattaqullaha, mukaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu katika ndoa zenu, bitarkil jauri alaihinna, kwa kuacha jeuri na dhulma dhidi ya wanawake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni mnayoyafanya Mungu anayajua. Kwa hivyo mkiishi na wake kwa kuwafanyia ihsani na takwa, Mungu anajua, na nyumba hiyo Mungu anachukua dhamana. Ndiyo zile aya za hutuba za ndoa ziko tatu na zote zinazungumzia takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Lakini hii ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, Mwenyezi Mungu baada ya kusema muogopeni Mungu katika ndoa zenu, mume aseme maneno ya haki, mke aseme maneno ya haki, mume atoe huduma zinazopasa kwa mkewe na mke awajibike inavyopasa kwa mumewe. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, alafu waqulu qawlan sadida. Mungu anachukua dhamana, anasema yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu mengine atayasimamia Mungu na atayaongoza Mungu. Mtapata watoto wema kwa sababu yuslihi lakum a'malakum, ndani ya nyumba yenu kutakuwa na furaha kwa sababu yuslihi lakum a'malakum, Mungu atawafanyieni sahala katika riziki kwa sababu yuslihi lakum a'malakum, ikiwa mutaishi na takwa na qaulan sadida. Kwa hivyo ukiona maisha magumu ndani ya nyumba, maelewano ndani ya nyumba imekuwa nadra, siku ya kuzungumza basi ile siku ambayo labda unataka utawala, kinyume na hapo ndani ya nyumba mnapeana migongo, elewa ndani ya nyumba hiyo hakuna takwa na ndani ya nyumba hiyo hakuna qaulan sadida. Lakini ikiwepo takwa, ikiwepo qaulan sadida, Mungu anachukua dhamana, yuslihi lakum a'malakum, hii nyumba itakuwa ya amani. Na ndio maana katika surati Ar-Rum akatwambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu Ilaiha, muweze kupata utulivu. Je, ndoa zetu zina utulivu au vurugu mechi? Kama hazina utulivu, maana yake ndoa zetu hazina takwa na hazina qaulan sadida. Kama ndoa zetu zitakuwa na takwa, zitakuwa na qaulan sadida, basi ile litaskunu itapatikana ndani ya ndoa zetu. Ndio unaweza ukasikia wale maskini bwana, lakini wanapendana, wanahurumiana, wanaishi miaka mingi, utafikiri wameoana mwezi uliopita, kwa sababu ndani ya nyumba yao mmetawala vitu viwili, qaulan sadida, ile takwa Allah na qaulan sadida. Tuko pamoja eh? Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia wa in tuhsinu watattaku, mkiwa wema kwa wake mkamuogopa Mungu kwa wake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, yote mnayoyafanya Mungu ana habari nayo. Allah baada ya kutuhimiza suala la uadilifu, anataka atuambie uadilifu anaoukusudia hapa ni ule uadilifu wa kupeleka huduma, uadilifu wa kupeleka zamu, uadilifu wa kuwa katika mazungumzo. Ahali zetu tuzungumze nao kwa uadilifu, pamoja una wake wawili watatu, lakini kuna jambo moja hilo huwezi kufanya uadilifu hata kama utafanyaje, kwa sababu hilo liko nje ya uwezo wako. Baina ya wake wawili yuko mmoja ndani ya moyo wako anakuathiri sana. Inawezekana sababu ya kukuathiri anatandika kitanda vizuri, inawezekana sababu ya kukuathiri anapokea wageni vizuri, inawezekana sababu ya kukuathiri akipika chakula unajiramba mpaka katika mirfaki kwa utamu wake. Umefahamu eh? Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia walan tastatiu, hamtaweza antaadilu, kufanya uadilifu baina nisai, baina ya wanawake. Uwezo wa kufanya uadilifu katika mapenzi, hilo suala haliwezekani, kwa sababu hilo liko nje ya uwezo wetu sisi wanadamu. Allah anasema walau harastum, hata kama mtafanya pupa juu ya hili, hamwezi kufanya uadilifu katika kupenda vitu viwili katika kiwango kimoja. Lakini tunapozungumza uadilifu, hatuzungumzi uadilifu wa kupeleka chakula, hilo linawezekana. Uadilifu wa mavazi, hilo linawezekana. Uadilifu wa zamu, hilo linawezekana. Uadilifu wa kutoka na wake katika safari, hilo linawezekana. Hayo ndiyo Mungu aliyotutaka tuwe waadilifu. Ama suala baina ya Maryam na Ummu Aiman, nani anakuathiri ndani ya moyo wako? Hili liko nje ya uwezo wako. Ndiyo maana Allah anatuambia walan tastatiu, hamtaweza antaadilu baina nisai, kufanya uadilifu huo baina ya wanawake, walau harastum, hata kama mtafanya pupa. Anachokikataza Mungu, fala tamilu kulla almaili, musije tena kule ulikohisi mapenzi yamekuvuta ikawa ndio umezama. Nyama zinakwenda huko, chipsi zinakwenda huko, kuku anakwenda huko. Hilo lisiwe. Fala tamilu kulla almaili, musije mkamili mmili wa moja kwa moja. Fatadharuha, mukamwacha huyu mke mwingine, kalmuallaka, kama kile kishada, juu hakipo chini hakipo, kishada kilichokwenda alijojo, hajui ninaye mume au sina mume, isije ikafika hivyo. Umefahamiana eh? Lakini suala baina ya kanzu zako mbili, kuna moja mwenyewe unapenda utokee sana, kama siku ya sikukuu, harusi, unapenda sana kuvaa kanzu hiyo. We mwenyewe ukisimama katika kioo unajihisi kidogo kanzu hii imefika mahala pake, si ndio?
Sasa lile halitoka, linatoka ndani ya moyo, liko nje ya uwezo wako lile. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anamwambia Bwana Mtume, Allahumma, ewe Mola, baada ya kugawa zamu zake zile, mzunguko wa zamu na kupeleka huduma katika majumba sawa sawa, zamu sawa sawa, mazungumzo sawa sawa, lakini alikuwa anasema Allahumma, ewe Mola, hadha qasmi, huu ndio ugawaji wangu, fima amliku, katika lile lililo katika uwezo wangu. Sawa, fima amliku, katika lile lililo katika uwezo wangu. Fala tuakhidhni ya Rabbi, usinichukulie hatua, fima tamliku, kwa lile unalolimiliki wewe, wala amliku, mimi siwezi kulimiliki hili la kuwa mmoja baina ya wake wawili au watatu au wanne, mmoja ikawa ndani ya moyo akawa kidonda. Hilo ya Rabbi usinilaumu, kwa sababu hilo mie haliko katika uwezo wangu. Tumefahamiana? Ndio huwa nawaambia akina mama katika darasa zile za akina mama, huwa nawaambia mwanamke anapokuwa katika ukewenza, moja ya silaha ya kudumisha mapenzi yake kwa mume, mume anapokuja kwake siku ya zamu yake asizungumze habari za mke mwenzake ndani ya zamu yake, ndani ya nyumba yake. Mwambie mwanamke yoyote akitaka kupata salama na mafanikio katika ndoa yake, siku ya zamu yake asizungumzie habari za mke mwenzake ndani ya nyumba yake siku ya zamu yake. Sijui unanielewa? Kwa sababu gani? Huyu mume hajulikani baina ya wake wawili mahala gani aliko zama. Kwa hivyo huyu mke akianza siku zote napeleka nyama tu huko huko, mkeo sijui hivi, huko mkeo sijui hivi, pengine mke yule kule ndio nini, ndio kidonda. Kwa hivyo hata akilala zamu hapa, atalala zamu kashavurugwa kwa kusemwa yule mpenzi wake. Ili yeye apate salama, yeye azungumzie mume wangu habari za siku nyingi, salama. Kama na yeye anataka mahitaji yake asiyaunganishe kupitia mke mwenzake, aseme tu mume wangu nimepungukiwa, nataka viatu sina hapa, mimi mume wangu nina hamu ya nyama, mume wangu hivi, aseme huku, asije akasema nyama unapeleka huko tu, huko unapeleka hichi tu, huko unapeleka hichi tu. Pengine kile kidonda unapofanya hivyo ndio unapeleka vijiti katika kidonda, lazima mwenyewe ataumwa, na akiumwa hapo ndani hapana mazungumzo tena. Mfahamishe hata ahali wako, mwambie nikija mke wangu usizungumze habari za mke yule kule, hujui kati ya wewe na yule nani kidonda, nitakuchukia hali ya kuwa sitaki nikuchukie. Mwambie hivyo. Somo kubwa hilo, isipokuwa muda hautoshi. Na mimi niwaambie kule uwani akina mama kule wanielewe vizuri sana katika hilo, na wallahi kama watalizingatia watapata maisha bora sana na salama. Sisi tushaambiwa hata kama tutafanya pupa katika kufanya uadilifu katika suala la wawili kuwapenda sawa, hilo ni suala gumu lisilowezekana. Anachotukataza Mwenyezi Mungu, fala tamilu kulla almaili fatadharuha, mukamuacha mmoja kati ya hao wake, kalmuallaka, kama kitu kilichotungikwa. Wa in tuslihu, na ikiwa mtafanya sulhu kuondosha matatizo, watataku, mukaishi na uchamungu ndani ya ndoa zenu, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, yale madogo madogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayasamehe, kwa sababu wanadamu Wanapoishi pamoja, kutelezana, kukosana ni jambo la kawaida, lakini kama tutakusudia kuishi kwa wema, kuishi kwa uchamungu, kuishi kwa ihsani, basi haya madogo madogo yatakayotokea, Allah anasema sifa yake kusamehe na atatusamehe. Tunachohimizwa katika aya hii ni kuishi kwa uadilifu na ahali zetu. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amna alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tarda. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.